Biblia inasema Isaya 35 na ule mstari wa 3, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Sikiliza mpendwa, wimbo huu ninaoimba utatiwa nguvu, utatiwa moyo. Inawezekana ulichoka, lakini usikilize huu wimbo, utatiwa moyo na utatiwa nguvu. Unapopita katika mapito na majaribu mengi, Bwana yuko pamoja nawe. Amen. Baba, nishike mkono. Yesu, nishike mkono Bwana. Baba, nishike mkono. Yesu, nishike mkono Bwana. Katika shida nishike mkono, katika mapito nishike mkono, katika shida nishike mkono, katika mapito nishike mkono. Baba, nishike mkono. Yesu, nishike mkono Bwana. Baba, nishike mkono. Yesu, nishike mkono Bwana. Katika shida nishike mkono, katika mapito nishike mkono, katika shida nishike mkono, katika mapito nishike mkono. Nikikumbuka niliyopita, majaribu na mateso, nikikumbuka niliyopita, majaribu na mateso, nishike mkono Yesu, nilitengwa kwa ajili yako, nishike mkono Yesu, nilitengwa kwa ajili yako.
Mkono Yesu, nishike mkono Bwana Baba, nishike mkono Yesu, nishike mkono Bwana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, baada ya siku si nyingi mtasalitiwa na kuonewa na mtapata dhiki. Maneno ya Mungu yanasema katika kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalume kupigana na ufalume, na kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Pendwa, tunapokuwa tupo katika nyakati hizi, binafsi mimi nilipita katika mambo mengi, katika mapito mengi, katika changamoto nyingi. Baada ya kuokoka nikakataliwa na kutengwa, lakini Bwana ni mwema sana, alinitetea na kunipigania. Ndio maana wimbo huu naimba kwa machozi mengi na huzuni nyingi. Ninajua Baba atanishika mkono, atanishika mkono. Ndio maana naimba, Yesu unishike mkono, kwa sababu bila wewe mimi siwezi jambo lolote. Nishike mkono Yesu, usiniache, maana ukiniacha nitaanguka, sitaweza peke yangu. Endelea kunishika mkono Yesu. Nawe mpendwa, Bwana akikushika mkono hautaanguka, utasimama na kustahimili kwa sababu ya majaribu yako. Simama, itie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutetee na kukusaidia. Bwana akutie nguvu na kukuwezesha, na Roho Mtakatifu awe ndani yako, akusaidie na kukutetea, akupiganie. Usichoke, itiwe nguvu mikono yako, itiwe nguvu miguu yako, yatiwe nguvu magoti yako. Amen.